Ndugu wananchi wote, tumieni maadhimisho haya kutafakari tumetoka wapi, tuko wapi, ili pia tuweze kutabiri tunakoelekea, na hasa tunakoelekea kwenye muungano wetu ambao ulioasisiwa mwaka 1964. Kauli ya maadhimisho haya ituongoze katika tafakuri hiyo, ili kwa pamoja Watanzania wote tuendelee kuulinda, kuutetea na kuimarisha muungano wetu. Nne, pia televisheni zetu ziendelee kuandaa makala maalum kuhusu mafanikio ya miaka 60 ya muungano wa pande zote za muungano. Nitoe rai kwa wananchi wote, tengeni muda kufuatilia vipindi hivyo ili muweze kufahamu kwa undani kuhusu tija iliyopo katika muungano wetu. Waheshimiwa mawaziri pamoja na viongozi wa idara za muungano wamekuwa wakitoa elimu kuhusu muungano sambamba na kueleza mafanikio katika maeneo mbalimbali. Niwasihi sasa, tengeni muda zaidi, wasikilizeni wananchi ili muone thamani ya muungano wetu na namna mtakavyoweza kuratibu yale maoni yao ya mafanikio, na kama ziko changamoto pia tuweze kuzichukua na kuzifanyia kazi.
Muungano wetu huu ni kitu tunu sana, na tunapozungumzia tunu, sisi Tanzania tunu yetu moja kubwa ni muungano wetu. Kwa maana hiyo ni wajibu wetu kuulinda, kuutunza na kuutetea kwa hali zote, kuhakikisha kwamba unaendelea kudumu ili wananchi wetu waweze kuishi kwa salama na amani, lakini vile vile tupate kuwaenzi viongozi wetu waasisi wa muungano huu, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume.
Na sisi ofisi ya Makamu wa Rais, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yale yote ambayo Watanzania walipaswa kujivunia kupitia muungano huu na kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Pili kule Zanzibar, tumejitahidi kufanya kila liwezekanalo. Kubwa zaidi, nikiwa waziri mwenye dhamana, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wao kwa sababu kwa usimamizi wao wanafanikisha tunapoenda miaka 60 ya muungano wetu twende kifua mbele. Na sababu kubwa za msingi ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukumbuke kwamba kihistoria tulikuwa na miongoni mwa mambo mengine, licha ya faida kubwa sana tulikuwa nazo, mahusiano na mambo mengine, lakini tulikuwa na hoja ambazo zilitakiwa zipatiwe ufumbuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie kwamba viongozi hawa wawili leo tunapoanza safari hii wametuheshimisha sana, kwa sababu katika kipindi chao cha miaka mitatu wameweza kutatua kero 15 za muungano kati ya kero 18 zilizokuwa zimebakia. Kwa sababu kihistoria tulikuwa na kero 25 za muungano, mwaka 2010 zimetatuliwa kero 2, mwaka 2020 zitatuliwa kero 7. Kwa hiyo ndani ya kipindi hicho kero 5, jumla tulitatuliwa kero 7. Lakini kipindi hichi cha miaka hii mitatu tunapoenda miaka 60 ya muungano wetu, viongozi hawa wamesimamia utatuzi wa kero 15 za muungano.
Tumesema tutayafanya kwa namna ya pekee zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yatazinduliwa kule Zanzibar tarehe 14. Mheshimiwa mgeni rasmi ataeleza vizuri zaidi, na tutakuja kuhitimisha pale Dar es Salaam kwa siku ile ambayo ni tarehe 26 Aprili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachojivunia zaidi katika muungano huu ni zile sababu za kimsingi za muungano wetu, na kubwa ikiwa ni jiografia ya taifa letu, lakini sababu kubwa ya pili ikiwa ni mila, desturi na utamaduni wa taifa hili, lakini kubwa la tatu ni mfumo mzima wa kujenga uchumi kibiashara, na sababu nyingine ni pamoja na ujenzi wa utawala bora, demokrasia huru na ujenzi wa siasa ambazo zina ukomavu wa hali ya juu ndani ya taifa letu. Na bila kusahau, kwa sasa hivi haya yote yanashehenezwa na R4 za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sababu kubwa kuliko zote ni sababu za kiusalama ambazo kwa muda wote muungano wetu umeendelea kuimarika na taifa hili limeendelea kuwa salama.